Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo, na leo ni Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 11 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga. Moja kwa moja nianze na usomaji wa magazeti ya leo katika gazeti Mwananchi Tanzania, na habari iliyokuwa kipaumbele hapa inasema Kinana Karume waeleza mazito, lakini Mwinyi ataja yaliyomtikisa aliyofanikiwa, lakini wanaotumia mvuke kwa kusafisha uke hatarini, na mume akodi watu kuua mkewe auawa yeye kwa shilingi milioni 2. Lakini polisi Tanga ya upata mguu wa maiti ya mlemavu wa ngozi. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, na ukijipatia nakala yako hii basi unaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema ripoti maalum inasema binti mtumiaji shisha asimulia ilivyomponza, lakini Dr. Mwinyi asema mwaka wake Ikulu ulikuwa mgumu, AUAWA kikatili macho yatobolewa. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa inasema Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio mwaka mmoja, lakini Samia ampa kongole. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Naye Dr. Mwinyi pia ajipanga kuingiza kamati uchumi wa Zanzibar shilingi bilioni 460, ukurasa wa 3. Bunge la ridhishwa na kasi ya mabadiliko ya Dr. Mwinyi, ukurasa wa 3 pia katika gazeti hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Mzalendo, habari kuu inasema Nape diaspora waibua mafanikio makubwa diplomasia ya uchumi, lakini Dr. Mwinyi baba lao Zanzibar. Rais Samia ataka mafanikio ya uongozi CCM kuwa endelevu. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mzalendo. Na katika kurasa za mbele basi nimalize na Jamvi la Habari. Na habari kuu inasema Ummy atoa maagizo kwa uongozi wa mkoa Dar es Salaam, ukurasa wa 5. Ujumbe mzito ni wa Rais Samia kwa Watanzania kupitia Wazanzibar kwa umoja wa Rais Mwinyi. Awataka kushikamana, kushirikiana na kujenga Zanzibar, lakini aunga mkono kauli mbiu ya Dr. Mwinyi yajayo yanafurahisha. Ukurasa wa 4 unaweza kusoma kwa undani zaidi habari hii. Lakini mguu wa albino ulioibiwa kaburini wapatikana, ukurasa wa 5. Naye Dr. Mwinyi aitaja corona changamoto mwaka mmoja madarakani, ukurasa wa 5 pia. Hospitali ya Rufaa Iringa yakanusha uvumi uhaba wa dawa, ukurasa wa 5 pia unaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi basi ukijipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zinatokeza katika magazeti haya leo katika kurasa za mbele, na ukijipatia nakala hizi basi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa pakua application ya TimesMajira na uko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Na kwa habari na matukio mbalimbali basi tufuatilie katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la TimesMajira, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Niendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Na habari kuu anasema Nabi asema uchawi wangu ni huu, star akizingua inakula kwake. Lakini chuma hiki hapa ni Mhispania wa pasi nyingi, rekodi zake balaa. CEO wa Simba afunguka. Nao Geita Gold hesabu zipo Msimbazi, lakini Taifa Stars mzuka mwingi. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwanasport. Nipashe Mwanga wa Jamii, Samatta Msuva watua kunogesha Taifa Stars, nao Yanga ya mtaka Chama. Simba yenyewe watuliza mashabiki na kutamba ubingwa wa ligi kuu bara. Basi hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, na ukijipatia nakala yako hii basi unaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nihamie katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mkwasa Morocco wafungiwa, lakini kocha wa Real Madrid atua Simba. Kwa habari zaidi unaweza kujipatia nakala yako hii ya Habari Leo na utasoma kwa undani zaidi. Gazeti Mzalendo katika kurasa za michezo na burudani, nyota Yanga wakesha gym, lakini serikali kujenga viwanja kila kona. Rais Dr. Mwinyi amwaga pongezi timu ya riadha. Jipatie nakala yako ya Mzalendo na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Jamvi la Habari ni gazeti ambalo linatufungia usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Na habari kuu anasema Hitimana awakubali Mkude ajibu, lakini Man City yaichapa Man U 2-0 Old Trafford.
Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kikubwa pakua application ya Times Majira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na rusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga, na nikutakie siku njema. Habari za wakati huu.